Kwa nafasi hii naomba nimwalike kwenye panel hii Madam Missionary Lee kutoka nchini Korea. Kabla sijamnyanyua, huyu ametoka Korea, ameingia jana na ndege ya saa 11 kamili za jioni. Ni mahusiano makubwa yanayofanywa na kuendelezwa na mkurugenzi wa Furaha Media Dominic Jacob. Sio rahisi, hajamlipa hata shilingi 10, ni mapenzi. Madam ametoka zake Korea na this time around tunavyozungumza yuko Tanzania Warehouse Masaki. Ni mahusiano mazuri sana. Makofi mengi sana kwake, nimkaribishe kwenye panel hii. Makofi mengi Madam. Katika mabingwa wanaojua kuzungumza Kiswahili Tanzania ni pamoja na madam hapa. Sasa na Watanzania wanasema kwamba wanataka kuona Kiswahili, namna gani una speech, namna gani unazungumza, uwanja huu ni ya kwako. Jua utasema nini? Karibu sana kwenye microphone.
Asante. Habari za jioni. Mimi ninaitwa Myeong Ok Lee, nimetoka Korea na pia mimi ni mama mchungaji na missionary. Nimetoka kanisa la Tanzania Presbyterian Church na pia mimi ni director wa Joyful Academy. Nice to meet you. Ni heshima kubwa kwangu kualika kwenye hafla hii ya kihistoria. Napenda kutoa pongezi za dhati kwa uzinduzi wa kituo cha televisheni Furaha TV. Kwa nyakati za sasa, kweli vyombo vya habari sio tu njia ya kusambaza taarifa, bali ni chombo chenye nguvu kinachobadilisha jamii, kuunda maadili na kuwaongoza watu. Katika hali hii, nina matumaini kwamba Furaha TV itakuwa chombo cha habari kinachotekeleza wajibu wake ipasavyo kwa ajili ya jamii yetu. Napenda kuwashirikisha hadithi fupi moja. Katika kijiji kimoja kulikuwa na mzee aliyekuwa kipofu, akitembea kila usiku na taa mkononi. Alikuwa akitumia taa hiyo kuonyesha njia kwa wasafiri waliopotea na kuzuia wengine wasianguke njiani. Siku moja watu walimuuliza, kwa nini unatembea na taa kila usiku wakati wewe mwenyewe huwezi kuona mbele? Mzee huyo akajibu, kweli siwezi kuona mbele yangu, lakini ikiwa taa yangu naweza kuwaonyesha wengine njia, basi hilo linanitosha. Na fafanisha taa ya mzee huyo ni kama vyombo vya habari vinaweza kuwa mwanga unaonyesha njia katika giza la dunia. Na tamani Furaha TV iwe kama taa hiyo, ikileta mwanga kwa kizazi kijacho na jamii nzima. Kwa kuzingatia kauli mbinu ya Furaha TV na Youth Choice, ndio ninatamani kwamba mtaongoza vijana kwa kuwapa habari za kweli na maadili yenye kujenga ili waweze kuwa na ndoto na maono mazuri kwa maisha yao. Zaidi ya hayo, natamani Furaha TV iwe sauti ya wale walioko pembezoni mwa jamii, wale wanaotaabika na kuumia, kwa kuwasilisha hadithi zao kwa ulimwengu na tetea haki na usawa.
Kwa mara nyingine tena pongezi kwa uzinduzi wa Furaha TV. Naomba Mungu awabariki katika kila hatua ya safari yenu. Napenda Furaha Dominick wote wa watumishi wa TV, television ya Furaha TV. Asanteni sana. Nimejitahidi.